There's a lot of races that you can do in Tanzania, all over the world. And you can go and you can register for these races and you run. And when you get to the end, you get a medal and you go home. And maybe you've competed for a time, maybe you've competed for money. But what I found is the experience isn't all that I want it to be. I want to experience nature and the outdoors. I want to be on small trails. I want to be in forests and running on mountains. And that's what I want to experience, and I want to experience it with other people.
Cheers, brother. Thank You.
Cheers. What do you think of the IPA?
Ah, very fantastic.
It's good, yeah?
I love it.
Yeah.
Jamani, ni Kilimanjaro Trails Festival, tamasha ambalo limekuwa ndani yake na mambo kede kede, lakini hii yote ikiwafanya watu kuenjoy na kuburudika, lakini hii yote ikitajwa kuwa ni utalii wa matukio.
What I wanted to do was I wanted to begin an event that people could experience the outdoors and community together, but I also wanted it to fund our community development work. And I thought this is a great way to put the two together. We do something in community and we do it for community.
Hili tamasha sio la wakimbiaji, ni fun run, yaani haina mbio kwamba kuna mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Wewe kimbia tu.
Kimbia tu, tuna medali, kuna mbio za watoto. Kwa hiyo ina encourage kila mtu kupata nini, burudani. Kuna vyakula tofauti, kuna live band. Kwa hiyo na ni nje kabisa ya mji, sehemu yani tunasema tuko kwenye ile base ya mlima Kilimanjaro. Tamasha hili lina layout ambayo ni naweza nikasema ni international kwa sababu tuna sehemu ya exhibition, sehemu ya runners, alafu kwa nyuma tuna sehemu ya camping. Kwa hiyo ni tamasha ambalo litakuwa na sura nzuri sana zaidi ya matamasha ambayo wewe ushafikaga, na nadhani tamasha la kwanza inaweza likawa East Africa kwenye ubora na kuleta familia ama ndugu kwa pamoja ama wafanyabiashara tofauti tofauti.
Experience ya Kili Trails ni tofauti na trails zingine zozote ambazo mimi nimewahi kushiriki Tanzania. Mimi pia ni mkimbiaji, huwa nakimbia kilomita 42, 21, huwa ni mbio zangu. Na nimeanza kushiriki Kili Trails kama ninavyosema, huu ni mwaka wa tatu, na mwaka wa kwanza nilikimbia kilomita 21, mwaka wa pili 21, na mwaka huu pia nimeshajisajili pia kwa kwenda kukimbia hii Kili Trails. Ni unasemaje ni tofauti? Ni kwa sababu hii sio mashindano per se, ni kama ni family and friends get together at the end of the January. Umeona? Kwa hiyo ni sehemu ambayo unakutana na watu wengi, kuna connection nyingi, unaweza ukawafundisha watoto kama walivyokuwa wamesema awali katika kukimbia, kuanza kujifunza mbio wakiwa mapema. Pia ni event ya siku 3, kwa hiyo ina maana pia kuna design fulani vile unajifunza hata jinsi gani ya kukempu kule shambani, na pia kama alivyosema awali kwamba kuna music, kuna chakula kizuri sana. Kwa hiyo ni sehemu kwa mimi ninavyoichukulia ni kama kudisconnect kidogo, umeshamaliza zile nani purukushani Za Januari yani.
za Januari.
Kwa hiyo maana unaona kudisconnect kidogo zile siku 3 pale na familia yako.
Hii ni KADOSHI TV, always on time.